Okay, basi hii hapa tena. Ni mamake ni Jos D huyu hapa. Nikuletea mashine kali ya ukweli kinyama nyama. Hii hapa wanaita Invisible Spy. Invisible Spy. Bonge la picha, bonge la dude ile hapa. Kumbuka movie hii imeadvertisiwa sana, yani sana. Nami sina haja kukuletea mashine ya kazi hapa wanaita Invisible Spy. Mashine hiyo utaipata pale Kariakoo, katika mitaa ya Agre na Likoma. Ni kila siku za Jumatatu, basi unajipatia kopi zako za kutosha za kushantalila. Wewe na roho yako tu pale Kariakoo. Basi wanasema hivi, kulikuwa kuna askari hao, askari wa ICPO. Hawa ni askari, ni shirika la polisi ambalo linashughulikia kesi za jinai, ambacho kikosi hichi ni kikosi ambacho ni maalum sana duniani kote, ni kikosi ambacho ni maalum sana. Basi unajua huko Thailand kulikuwa kuna wafanya biashara wakubwa sana madawa ya kulevya, na pia kuna baadhi ambao walikuwa wanafanya biashara wa silaha, na pia kulikuwa kuna maartisti. Nasema artist ni wale wana sanaa, wana mambo. Kumbuka movie imechezewa pia huko Thailand, lakini bonge la picha la Kichina ile, China Town. Wewe tuna yako. Ni mashine ya kazi kabisa hii hapo inaita Invisible Spy. Mike ni Jos D huyu hapa. Nizidi kupa burudani zaidi na zaidi. Huu hapa ni utamu wa vanilla. Ni bonge la picha, bonge la dude ile hapa. Basi mashine yetu inaanzia huko Thailand. Thailand, Bangkok, Thailand. Wanasema hivi ni mwaka 2017 katika gereza moja huko. Leo sadika kuna kijana mmoja ambaye aliletwa gerezani. Hatujui mtu ni mhalifu, mfanya uhalifu wa namna gani, lakini jamaa aliletwa katika gereza hili hapa. Ni mwaka 2017. Jamaa ni mhalifu huyu. Hajulikani ni mhalifu wa namna gani. Tukio lake lilofanya tutajua huko mbeleni. Lakini kabla hapo kuletwa hapa, jamaa huyu kumbuka ni askari yule wa siri sana.
全部记录。
Anakumbuka maagizo yote ambayo alichoa na bosi wake au mkuu wake wa kazi.
知道
Kuna kazi hii unataka kuifanya. Kuna mtu mmoja ambaye yupo katika kituo cha polisi. Mtu huyu
你要用几年时间，
ni mtu ambaye ni hatari sana.
是我们问
Amekaa gerezani ila muda si mrefu ataachiwa. Wewe unahitajika uende kule gerezani na wewe uwe mtu pekee ambaye utakuwa karibu na huyu mtu ili kuweza kujua siri zake za huyu mtu. Ni kazi gani ambazo anazifanya huyu mtu.
不怕事情。
Anasema katika hili sitajali yoyote ambayo atakuwa mbele ya macho yangu. Basi kijana usiogope.
你母亲是染毒，
Inahitajika uwe makini sana katika hii kazi.
你父亲进精神病院。
Ni kazi ya muhimu sana. Mtu huyu anasadikika ni mfanyabiashara mkubwa sana wa madawa kulevya, ikiwemo madawa kulevya pia na silaha, drug dealers.
不过，你不能有一个
Anasema mtu huyu ni mtu mmoja mbaya sana.
两个选择。
Ambia kuna mawili.
第一个，
Katika kazi inabidi ufanye kazi unavyohitajika.
24小时间
Haihitajiki umshirikishe mtu yoyote, awe ndugu yako, awe nani. La pili, inahitajika uwe makini sana katika kazi yako.
马上分手。
Haihitajiki uwe kizembezembe.
我说过，
Kazi inahitajika uifanye kwa namna moja nyingine. Ni kazi ya muhimu sana. Haihitajiki uzembe wote utokee. Endapo uzembe wote utatokea, basi mtu tutamkosa, hatutampata mtu. Hitajika mtu uwe naye pembeni kabisa ili aweze kukuona ni mtu mzuri, uweze kufanya kazi yote na huyu mtu. Sawa? Ina maana dogo, hii ni kazi ambayo alipatiwa kabla ya kwenda kule magereza.
我不还手，我也要牺牲。
Anaambiwa basi kuwa makini katika hili. Sawa? Kazi inabidi uifanye kwa namna moja au nyingine. Huyu chali wanamuita Somong. Somong.
国际刑警。
暑假一结束，我就
Anakumbuka kipindi cha nyuma akiwa na binti mmoja. Binti huyu alikuwa akimuita Chali Opa. Opa maana yake ni kaka. Yaani alikuwa na undugu na huyu, yani tangia akiwa wadogo, alikuwa marafiki sana.
的警察。
Ina maana udogo wao mpaka sasa wamekuwa wakubwa, na kila mmoja anamuita kaka, lakini si unajua kaka tena sio kaka, ila ni wapenzi wawili. Chali akakumbuka yote huku kazi hii anapewa. Ni kazi ambayo ni ngumu sana. Anasema yote anavyokuwa. Kumbuka mimi ni askari ambaye naaminika sana. Huyu namuita invisible spy, askari asiyeonekana au spy ambaye asiyeonekana. Mambo haya.
Sasa nakumbuka kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mission nyingine alikwenda kuifanya huko Thailand. Hizi ni mission zake ambazo alikuwa kuzifanya huko Thailand. Anakumbuka mission ambayo kipindi cha nyuma alikuwa akifanya. Hii ni mission ambayo alikuwa akifanya dogo huyu. Kumbuka ni askari wa siri sana. Na baada ya kufanya mission ile, basi leo anaingia kituo cha polisi. Yaani anaingia magereza huku. Yaani huku magereza, kumbuka kuna kazi ambayo imemleta kuja kuifanya huku. Jamaa anaanza kumcheka cheka. Cheki mtoto mzuri alivyoingia. Muona mtoto huyu? Wauni wako wengi kinyama nyama. Mzee mwenyewe ndio huyu hapa. Ndio mtu pekee ambaye leo anataka kuja kumchunguza huko kituo cha polisi kwa magereza. Aya, tucheze tuje mwaka 2019. Baada ya miaka miwili kupita. 2019. Kumbuka ilikuwa 2017. Basi leo katika mpaka mmoja kulikuwa kuna mhalifu mmoja. Mhalifu huyu anachukuliwa anapelekwa katika nchi yake. Mhalifu wa muhimu sana, ni mfanyabiashara wa madawa ya kulevya, na pia anashirikiana na baadhi ya watu ambaye anawajua wengi sana. Kumbuka amefanya kazi nyingi ya biashara ya madawa ya kulevya, amefanya kazi sana. Kuna baadhi ya watu ambao anawajua kabisa. Basi bibi mwenyewe ndio huyu hapa ambaye ni mpenzi wake na mshikaji bwana Somong. Bibi anamuita Celia. Mwana kumbuka ni askari mmoja mzuri sana. Basi baada ya hapo alimchukua mhalifu namna hiyo, tayari kumpeleka kituo cha polisi. So mama yuko fresh sana. Namna hiyo wanampeleka mhalifu namna hiyo kituo cha polisi. Askari wakiwa pembeni, ukiwa ulinzi mkubwa sana ya kumlinda mhalifu huyu. Mhalifu huyu hatajiki afe wala afanya nini. Kumbuka anajua siri nyingi sana wafanyabiashara madawa kulevya pamoja na wafanyabiashara wa silaha. Basi baada ya kufika sehemu katika mitaa huku, kumbuka huko ni Thailand. Katika mitaa kuna nini? Ghafla magari yakawa yamesimama. Kuna nini hapo? Asimama mbele, inaonekana kuna ajali imetokea huko mbele. Ikabidi askari wawe makini katika lile gari ambao wamehifadhi yule mhalifu. Basi baada ya hapo askari akafika pale mbele ili kutoa ile jam pale, watu endelee na safari. Lakini huko ndani ya gari, kumbuka hapa nje kulikuwa kuna madogo wanashasha fataki. Sasa zile fataki zinalialia kama vile risasi. Sasa kwa mhalifu anapiga kelele, "Oi, nakufa!"
车身用的是防弹复合材料，车窗
Lakini mwenyewe anafanya nini huyu? Jamaa analalamika kwenye gari, nakufa jamani.
绝对安全。
Anasema achana na huyu. Leo askari mmoja ambaye alikuwa maeneo hapa. Jamaa kama analia, mimi nakufa. Naumia. Sio amemfunga huyu, amemfunga mdomo. Kwa hiyo ukiangalia hapa chini, huwa kuna mfuniko wa karavati ambalo lilikuwa limeoana na lile gari ambalo mhalifu yupo. Unaona mambo haya? Utanipata taratibu, ondoa shaka. Kumbuka ni mwanzo, tutatengeneza msingi. Baada ya hapo binti alimfikisha mhalifu katika kituo cha Mae Police Station. Kwa jamaa anamwamsha mgonjwa huyu. Kucheki huyu mhalifu. Avae. Mhalifu amedanja. Mheshimiwa, mhalifu amekufa huyu. Nini? Mhalifu amekufa. I say. Hii lazima binti ahojiwe. Huyu mhalifu amekufaje? Na angali binti alimchukua mhalifu akiwa yupo hai. Wote ni taratibu, tutakuelewesha. Usiogope.
不知道。
Lazima nashindwa kuelewa. Huyu mhalifu nilimchukua akiwa yupo hai kabisa. Sasa inawezekanaje huyu mtu akafa? Akatoa wewe unahitajika majukumu haya uangalie.
验尸吧。
Mheshimiwa, mimi sielewi kitu ambacho kinaendelea.
通知法医
Uelewe sa nini? Huu ni upuuzi, ujinga huu.
送犯人的
Yaani mhalifu anakufa vipi kipuuzi puuzi hivyo?
是，
Itabidi hili swali ulijibu.
希望你配合。
Itabidi pelelezi uwe wewe ufuate hapa hapa muda si mrefu.
不会，
Lazima uongee kile kinachohitajika hapa.
我只能说，
Umefanya upuuzi ambao huhitajiki. Asi. Mheshimiwa alikasirika sana. Mheshimiwa wa kituo cha polisi. Binti katika kitengo maalum cha investigation, kitengo cha upelelezi. Basi upande wa pili kuchali wamwita bwana Somang aiwa katika gereza hili. Ni gereza ambalo linaitwa Maximum Security Level 5. Ni magereza ambayo huwezi toroka kivivi kipuuzi puuzi. Yaani ni magereza ambayo inalindwa sana. Basi leo kulikuwa kuna mhalifu mmoja alikuwa anahitaji kutoroka. Baada ya hapo washikaji wakawa wameweka uchafu katika gari. Hebu katika gari hili kuna lile nani boksi la taka lile, kuna mhalifu aliingia kule. Sasa Sasa niambie.
问那两个
Kama anashindwa kuelewa. Hivi unajua kutengeneza kama ile kutoroka mtu inakuwa ni kazi ngumu sana. Nimeshatoroka katika magereza mengi sana.
监狱出入的车辆。
Ila kuna mmoja alijaribu kutoroka. Baada ya muda jamaa amesachiwa kwenye uchafu huku. Huyu hapa alikuwa anahitaji kutoroka. Anasema huo ni upuuzi nadhani ameufanya. Ni upuuzi wa kijinga sana.
最新配备了红外探测器。
Anasema kila sehemu kuna kamera zimetegwa kila sehemu.
是上
Anasema ukitaka kutoka maeneo hapa inabidi uwe makini sana. Sasa yule mhalifu alitoroka hivi. Baada ya ule usiku waliloanisha nguo na mikojo yao, wakawa wamelegeza zile nondo. Unaona mambo?
出事还假装
Baada ya pale yule mhalifu akawa ameingia katika lile dustbin nani la taka lile. Na sehemu ilibomolewa pale. Jamaa nakumbuka hizo njia ambayo mhalifu alikuwa anahitaji kuondoka.
记得这么清楚，不会是
Huyu mfungwa. Anasema zalishie kazi ni ngumu, ni rahisi sana. Anasema kazi hii ni ngumu sana mtu kutoka maeneo hapa. Anasema mimi nahitaji nitoroke maeneo hapa. Nitatumia mbinu yoyote ambayo inawezekana ili kuweza kuona natoka nje.
顺应报验。
Lakini katika hili itabidi tuweke mpango mmoja, mimi na ninyi. Hata tutengeneze mpango wa kuweza kutoroka maeneo hapa. Anasema kuhusiana na kijana, ni kijana ambaye ni mzuri sana. Kijana mwenye akili kubwa sana. Mzee mwenyewe alimkubali kijana huyu.
齐了，犯人死在
Hata bwana pale binti ilibidi achukuliwe kwenda
但车又没有别的伤痕，知道
kuhojiwa, huyu mhalifu alikufaje? Yule mhalifu alikufaje?
到现在为止，
Mimi nasema mimi si nashindwa kuelewa. Maana mhalifu nilimchukua kabisa angali akiwa yupo hai kabisa.
是什么的？
派吞在缅甸落网的时候，
Mimi nashindwa kuelewa ile jambo.
身体的各项，
Maana yuko katika gari, maana nashangaa mhalifu anaanza kulialia.
我不相信。
Nakufa, nakufa. Nikashindwa kuelewa mhalifu vipi? Akaambia una uhakika na hilo? Asema ndio, na uhakika na hili. Mhalifu huyu tulimchukua angali akiwa yupo hai kabisa.
早上，
Sasa nashindwa kuelewa kitu gani ambacho kilimpata huyo mhalifu.
我给那边的同事打个电话问一下。
Ila katika hili itabidi tuongee na ICPO.
人能下毒，
ICPO ni shirika la polisi linaloshughulikia kesi za jinai.
同事
Hiyo inaitwa ICPO. Binti ikabidi apige simu. Binti anahojiwa hapa.
到了。
Baada ya apige simu ICPO. Nishakwambia ICPO ni shirika la polisi linaloshughulika na kesi za jinai.
11点了，你不会让我到泔水？
Anasema kila kitu kiko vizuri.
派吞死
Je, unaweza kunipa information yoyote kuhusiana na hilo?
已经扔了，马上去把垃圾桶给我找过来。
Zile kamera zilikuwa kule mtaani kuhusiana na magari yale tulivyopita katika ile njia.
在派吞验尸报告出来，
Nahitaji kupata information yote kuhusiana na hili, kupata ukweli wote. Ama si binti, katika hili itabidi upambanie uweza kugundua kwamba huyu mtu amekufaje. Pia lazima nipo katika upelelezi ambaye ni mkubwa sana. Na hata mimi nashindwa kuelewa mtu huyu alikufaje. Mimi naweza kuhadisia. Nilipofika pale nishagundua pale kulikuwa kuna kalavati kama sikosei, mfuniko wa maji machafu chini.
在一个路口5分钟，交通很快就解决了。
Ila pale mbele nilivyoangalia kwa makini kulikuwa kuna ajali yoyote.
当然，
Inamaanisha huu utakuwa ulikuwa ni mtego. Nikawa namsikia huyu mtu mhalifu anasema nakufa, nakufa. Anasema nakufa. Ndio.
派吞当时
Sasa ilikuwa vipi hapa?
是几点吗？
Ikawaje sasa mhalifu akawa anapiga kelele hivyo?
一下
Bila sema nashindwa kuelewa.
9:55。
现在
Azma ilikuwa kama dakika 5, dakika 5, dakika 3 hivi.
啊，对了，
Basi tabii wewe ukachunguze pale ambapo gari lilikuwa limesimama tulipokuwa na yule mhalifu.
虽然
没有任何人有异常。
Kila sema nashindwa kuelewa. Pale nadhani kutakuwa kuna mfuniko wa kalavati. Basi mheshimiwa naye anafika.
跟我去，没事。
Binti, nadhani kila kitu kiko vizuri.
验尸报告出来了吗？
Bila sema naomba hii kesi niendelee kuifuatilia.
尸体体表鲜红，
Basi kabidi waende wamfuate ule mwili wa yule marehemu ambaye alikwisha za kuuawa.
膜
Azma nimemchunguza mwili wa marehemu, sadikika ni sindano yenye sumu kali sana.
被腐，
Sadikika mtu huyu kwenye mwili wake kulikuwa kuna sumu kali sana.
死因是中毒。
Sasa ikawa vipi?
中心局的警察
Nani ambaye alimfanyia kitu kama hichi?
为什么？
Ama na mimi nashindwa kuelewa.
在派吞的胃里，我们并没有检测出任何氰化物，也没有发现任何石等异状。
Sadikika mtu huyu ana jeraha kwenye mguu wake.
Katika mguu wake sadika kuna sindano ambayo ilikutwa. Sindano hiyo inasadikika ilikuwa ni sindano yenye sumu kali sana ambayo ilimuua mtu huyu.
短短
Sasa mtu huyu alikufa kivipi sasa?
导致人的死亡。
Eh?
海豚最后
Nani alifanya tukio kama hili? Ni nani aligundua kwamba magari yetu yanakuja maeneo yale pale? Lakini nasema katika dakika 3 tu mtu huyu alikufa pale pale katika gari.
毒性动物
的死亡时间也是在一个小。
Anima shindwa kuelewa huyu muuaji atakuwa ni muuaji wa kimataifa, international killer.
服肌肉注射，
Mimi nasema mtu huyu alitumia dakika chache tu kumuua mtu huyu.
也不可能是吸入毒。
Maana mtu huyu alikuwa akihema kwa kasi sana, afu alikuwa akilalamika anakufa na kufa na kufa. Nikashindwa kuelewa nini ambacho kilimpata mtu huyu. Sasa mtu katika mguu wake wa kulia.
这是从尸体
Anasema hii ni sindano ambayo tumekuta katika mguu wa kulia wa huyu mtu. Sindano yenye sumu kali sana hii.
可是
Maanisha mtu huyu katika mguu wake alichomwa na sindano hii. Sindano hii bibi anaanza kukumbuka jinsi alivyokuwa akipiga kelele, mtu alivyokuwa akichezesha mguu pale kwenye gari.
底盘上派人了吗？
Anasema hivi, inabidi nikachunguze kuhusiana na hili katika lile culvert. Je, inakuwa vipi?
就是说，凶手
Yedede. Kumbuka ni episode ya kwanza kabisa katika mashine bomba. Ni mashine ya ukweli kabisa hii hapa, wanaita Invisible Spy. Mike ni Just huyu hapa wa Homeboys Family, nikizidi kufanya yangu kama wada kama kawaida. Ni mziki mnene huu hapa. Ni bonge la picha, bonge la dude ile hapa. Wanaita Invisible Spy. Ni kisanga jo. Ni bonge la picha ile hapo, usilikose. Asio kikosa picha hii, utakuwa umekosa mengi sana. Kumbuka ni mwanzo mwanzo tu natengeneza njia. Nadhani mtanielewa tu vizuri. Basi kunipata kwa namba ya simu unaweza kunipigia 0755 900 038. Basi nipate wani, mambo alikuwa ni bam bam. Episode ya kwanza inaishia hapo, episode ya pili iko mbali. The Invisible Spy hii hapa. Nazidi kutarada namna inazidi kusonga mbele, inazidi kuchapa lapa. Episode ya pili hapa iko mbali. Tunaunganisha jo.